Ebana, wanasemaga kwamba kitumbua kikiingia mchanga basi hakitamaniki, lakini imekuwa tofauti sana kwa mtu mzima Rayvanny ama Vanny Boy, na hii ni mara baada ya kuonekana yuko karibu sana na baby mama wake ambaye ameweza kumzalia mtoto wake wa kiume, na hapa anamzungumzia Fahyma. Ebana, stori za kunyapenyapia ama stori za chini chini zinaonekana kwamba Rayvanny bado yuko na Fahyma, na hii ni mara baada ya mpenzi wake ambaye ni mtoto wa Kajala, hapa anamzungumzia Paula, kwenda nchini Uturuki kwa ajili ya masomo, na watu wanasema kwamba imekuwaje, mbona mtoto kaenda kusoma kwa ajili ya mtu mzima Rayvanny, alafu Rayvanny anamfanyia hivi. Ebana, mimi I go by the name of Slimvevo underscore katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter na bila shaka usisahau Facebook. Natumia jina moja tu kama Slimvevo underscore kama nilivyotokea kutajia hapo mwanzo. Kicha msingi zaidi na zaidi, usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa na kutano notification, utakuwa umetisha sana. Ebana, story ambazo zina trend na kupop up hapa town ni kuhusiana na mtu mzima Rayvanny ama Vanny Boy ama anajiita mzee wa New Chui, na ni mtu ambaye anaonekana sana anafanya vizuri of course kwenye albamu yake ama EP yake ambayo ameweza kuitoa, inafanya vizuri kinoma noma, na kaja na style yake mpya ya muziki ambao ni international naweza nikasema. Lakini kuachana na issue ya EP, mchongo ambao una trend sana hivi sasa ni kuhusiana na meetings ambazo zinatokea kati yake yeye na mzazi mwenzake. Ebana, wanasema kwamba watu hawa bado wanaendelea kukutana, lakini nikumbushe tu last time tumeweza kusikia kwenye interview yuko mwanadada Fahyma na Diva kule Wasafi FM akizungumza kwamba yeye na Rayvanny hivi sasa hawako pamoja, naweza nikasema kwamba wameachana. Lakini kitu ambacho kilitia gumzo ni kwamba mwanadada Fahyma alionekana kwamba bado anamkubali Rayvanny, na hii alithibitisha mwenyewe na kusema kwamba mimi bado nampenda japokuwa sipo naye, ni kwamba tumeachana, lakini sio kwamba namchukia, bado nampenda sana Rayvanny. Lakini sasa stories za kunyapenyapia ni kwamba bado wanaonekana wako pamoja, na mwanadada Mange Kimambi akasema kwamba sio kesi, kwa nini nakuwa hivi, ngoja mimi nifumue bomu. Mange akaweza kutuambia kwamba katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kutuambia kwamba leo lunchtime walikuwa pamoja Havana, wakakaa VIP, mabusu kama yote, mapenzi kama yote, mahaba kama yote. Kwa kifupi wamerudiana, ila Fahyma kapewa downgrade from a main chick to side chick. Yani yeye nao ndio anafichwa, Paula ndio main. By the way, na hiyo Havana sio ya Rayvanny, ni ya Mkenya. Yeye analipwa ili watumie jina lake kuikuza. Hana hata share moja. Wakenya wana akili sana, wametujua Watanzania watu wa kiki, so nao wamefungua biashara, wanatutengea vihela vidogo, then wanatembea na kiki za wabongo. Msiniulize nimeitolea wapi hii, mkiniuliza sana mpaka ona kamili wa Havana nitamtaja kwa majina kamili. Ebana, hicho ndo kitu ambacho Mange katuambia ama kutufahamisha kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea, ni kwamba kweli wanakutana hawa watu na wanakutana sehemu moja ambayo inaitwa Havana, na kila kitu kipo wazi kwamba mapenzi kama yote, mabosi kama yote, na wanakutana kwa kujificha ficha. Inaonekana kwamba kuna story behind ambayo watu wengi walikuwa haijui na imefichuka, ni kuhusiana na Rayvanny tana na baby mama wake ambaye ni Fahyma. Sasa upande wa pili vipi kwa Paula ambaye yuko Uturuki? Na mimi nikasema so kesi, ngoja mimi nishuke sehemu ya comment section nione kitu gani ambacho kinaendelea, kwamba watu hichi kitu wanakichukuliaje. Lakini kwa upande wako wewe pia, chini ya video hapa kuna sehemu ya comment section, usite kutupisha comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma kutupisha comment yako chini ya video hii hapa na kutuambia ama kutoa maoni yako kuhusiana na hichi kitu. Bana, huyu anaitwa Sure Superwoman anasema kwamba raha ya kurudiana mambo ya hadharani bwana, sio kufichwa kama ARV. Huyu mwingine anaitwa Mwanaidi anasema mwenye nyumba kawa mchepuko, huu ni ujinga wa kupitiliza ise. Charity na anasema kwamba nani kasema wazazi wanaachana, hataambia nini watu Miss Pau? Bana, huyu Charity amesema kwamba wazazi hawajawahi kuachana. Sasa Miss Pau atasemaje? Teresa Mendoza anasema kwamba ni kipau kinavyojua kujibu lazima kitajibu tu. Kipau kinavyojua kujibu lazima kitajibu tu. Jamani, tuliofurahi kurudiana kwa hawa watu tuwachagulie nyimbo wasioipenda. Wema Advocate anasema hii posti kuna mtu ataacha shule. Na mwingine akasema kwamba breaking news. Ya bana, hiyo story ni nyingi ama comment ni nyingi sana kuhusiana na watu ambao wana comment hichi kitu na wanakiona hichi kitu. Lakini wengi sana wamemhusisha Paula kwa kusema kwamba anaweza akaacha shule akisikia hii story ama lazima atatikisika huko aliko. Na mimi nikasema so kesi, ngoja niingie upande wa Paula. Ya bana, Paula katika Insta story yake ama Instagram page yake tunaona anaposti posti ambazo ni za kawaida kiufupi, kama moja ambayo yuko Serena ama naweza nikasema Dar es Salaam Serena katika hoteli alipiga picha na kusema kwamba God goals growing and glowing, yani hayuko kabisa huko, lakini sijajua kama history anaifahamu. Na tunaona pia anaposti quotes na issue kama zile pale, quotes za maisha kwamba be happy, kwamba zingine anasema I will not be shaken na issue kama zile pale, kwamba inawezekana hizi story anazipata lakini anajikaza tu kwa sababu yuko shule. Bana, wewe kwa upande wako unasemaje? Una kitu gani cha kusema? Mimi sina cha kusema zaidi. Mimi naitwa Slimvevo underscore katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, bila shaka kusahau Facebook. Natumia jina moja tu kama nilivyotokea kuambia hapo mwanzo. Maoni yako kudropisha chini ya video hii hapa ni kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe itakuwa imekaa kinyamwezi sana. Bana, hadi wakati mwingine tena, bye bye.